Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huu ni msafara mkubwa kabisa wa washirika kutoka hapa kanisa la TAG Calvary Christian Center maeneo ya Tunduma. Hapa tukiwa tunaelekea maeneo ya Chapwa kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa kanisa, ambapo hapo baadaye tunatarajia kujenga hekalu la Bwana. Na msafara huu ukiongozwa na askofu wa jimbo la Songwe Magharibi ambaye ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili Daktari Amos Eliudi Kalinga. Basi ongozana pamoja nasi mpaka mwisho.
Naam, kama tulivyosema hapo awali kwamba msafara unaongozwa na mchungaji kiongozi ambaye ni askofu pia, lakini nyuma yake yuko mchungaji msaidizi mtumishi wa Mungu Zabron Malimba Nyanje, lakini pia nyuma yake zipo gari baadhi za viongozi wa kanisa, lakini pia baadhi ya gari za washirika, ambapo hapo pia nyuma yake kuna gari kubwa za abiria ambazo zimepakia washirika humo ndani. Naam, safari ni moja kwa moja kuelekea hapo Chapwa kwa ajili ya uzinduzi wa kiwanja kipya cha kanisa ambacho hapo baadaye linategemewa kujengwa kanisa kubwa, naam, la kisasa kabisa. Endelea kufuatana na sisi moja kwa moja mpaka mwisho wa safari hii upate kuyaona mengi na yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Naam, nyuma ya kamera yuko Step Boy Graphics Genius, lakini pia uko na mimi Mwana Baraka pamoja na Wito Baraka. Naam.
Wanaweza kucheza kwa Bwana. Mbinguni, mbinguni, mbinguni kwa Bwana. Mbinguni twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Twasoma ni njema sana mbinguni. Twasoma dhambi hapana mbinguni. Malaika na vinanda vizuri, na majumba tele yako yako mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako na vinanda
Naona watu wamejaa kwelikweli sehemu hii. Nikitazama maeneo yote watu wanazidi kuendelea kufurika. Hili linaonyesha userious kabisa katika hili jambo.
Naam. Kama unavyoweza kuona mipaka huko kote ni eneo la kutosha sana. Kiasi kama tunaweza tukajenga jengo kubwa sana la kimataifa, lakini pia kuwa na parking ya kutosha kwenye magari na vyombo vyote vya moto. So endelea kufuatana na sisi, tembea kila maeneo uweze kujionea yale ambayo tunakwenda kukuonesha hapa.
Naam.
Na majumba tele yako yako mbinguni. Mbinguni. Mbinguni.
Yes, unalionaje hii eneo bwana Wiba? Wito Baraka.
Aisee, eneo kwa kweli ni kubwa kama vivyo mchungaji wetu alivyoona, anasema maono yangu, na nimependa hili swala. Naona leo itakuwa ni siku njema kabisa ikitufaa kuwepo maeneo haya. Naona watu wamepumzika, vivuli vya kutosha kabisa.
Naam.
Ni bahati tu hatujafika kipindi cha maembe hapa, lakini naona tayari yameanza pale.
Ndio, nikikumbuka kipindi changu mimi wakati ni wanasema chali nilikuwa nakula hivyo hivyo
Na chumvi.
na chumvi. Naam.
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 Tutakwenda kusikia maoni ya baadhi ya washirika, lakini watu ambao pia wamebeba maono haya ya
Ndio. La Chapwa. Naona mama yangu hapa ana furaha kweli kweli. Ana furaha kweli kweli, anacheka, anatabasamu bashasha wanasema. Hebu tusikie mawili matatu kutoka kwake. Unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani mama yangu samani?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Upendo Edom Kibona, ni mshirika wa kanisa la Calvary Christian Center.
Ndio. Unajisikiaje kuwepo maeneo haya?
Yaani ninajisikia furaha kubwa sana.
Kama nilivyoona unacheza kweli kweli.
Ndiyo,
Ndugu mtazamaji unayetazama Calvary Online TV, tuko hapa eneo la Chapwa. Naam, niko na mama yangu hapa mpendwa kabisa, kama alivyojitambulisha Kibona, Mrs. Kibona.
Ndiyo.
Ndio, nimefurahi kuona. Nini dhumuni la kuwepo mahali hapa?
Mahali hapa leo tumekuja kumshukuru Mungu kwa kutupa eneo hili la kujenga kanisa letu.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana sisi washirika wa Calvary.
Ndio.
Mungu ametufanyia nafasi, tumepata eneo kubwa, tutajenga kanisa la kujimwaga hapa.
Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji, anasema watajenga kanisa la kujimwaga kweli kweli. Nimefurahi. Hebu ambatana pamoja nasi tuendelee kupata mawili matatu kutoka kwa watu wengine waliofika mahali hapa.
Asante.
Nashukuru sana mamangu. Asante sana. Nasikia wewe ni mwenyekiti. Hebu unaweza ukajitambulisha ili anayekutazama pale aweze kupata chochote kitu kutoka kwako. Karibu.
Sawa, kwa majina yangu naitwa Aaron Msongore.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa kwaya Vision.
Kwa kwaya ya Vision.
Yeah.
Kwaya ya Vision, hebu tupe maana ya Vision, maanake kuna watu wanasikiaga Vision lakini unaweza kutufafanulia zaidi maana ya Vision.
Vision kiufupi ni maono.
Kiufupi ni maono.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, nadhani umesikia Vision kiufupi ni maono. Hebu tuelezee vizuri kwa nini upo hapa na lengo la kuwepo hapa, dhumuni namaanisha ni nini?
Leo tunalo jambo la furaha ambalo mchungaji wetu ama kanisa letu la Calvary tumefanya kuwa baraka na ikawa siku nzuri sana kwetu leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mahali hapa tumepafanya sisi, tumepaita kwamba ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Ni kweli tumejenga kanisa zuri pale Tunduma, lakini kwa leo ni rasmi tuko Mpemba, na huu ni uwanja wa kanisa kama unavyouona, ni uwanja mkubwa, na mategemeo yetu ni kwamba tunategemea kujenga kanisa la kisasa hapa.
Ndio. Ndio. Kanisa la kisasa zaidi.
Kwa hiyo hao wote unaowaona hapa, mwisho wa siku tutakuwa tunamwabudu Mungu mahali hapa.
Ndio.
Karibuni sana.
Nadhani ndugu mtazamaji unakaribishwa na wewe siku kama hii ya leo. Tulikuwa naye mwenyekiti hapa, anasema ni mwenyekiti wa kwaya ya Vision.
Yeah.
Na nikifuatilia kwa undani zaidi kauli mbiu ya mchungaji alikuwa anazungumzia mambo ya Vision.
Ndio yangu.
Alisema maono, maono yangu.
Yeah.
Naam, nashukuru sana kwa kunipa ushirikiano.
Asante Mungu.
Asante sana.
Mchungaji kwa ajili ya utangulizi. Nafikiri tuko hapa rasmi, hatuna wakati mwingine mzuri kama huu. Eneo letu ndio hili, na lilikuwa inajulikana na watu wachache, lakini sasa ni utambulisho wa kanisa zima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunamwalika diwani kwamba ni eneo lake, ni vema awepo, lakini naona hana nafasi, hapatikani kwenye simu yake sasa. Na tulimwalika mwenyekiti, mwenyekiti ametoa udhuru, ana msiba. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama kanisa, hatujaibia, wenyeji wetu wote wana taarifa. Kwa hiyo niwashukuru sana, asante sana kwa kuitikia. Sikutegemea kwamba utafika wote kiasi hiki mahali hapa, na hii inaonyesha kiu au hamu ambayo tulikuwa nayo kwamba tuone uwanja. Kwa hiyo nakushukuru sana sana kwa ujio wako mahali hapa, na ninajua kwa kufika wote hapa ndio mwanzo wa maono mengine mapya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kauli mbiu yetu kwamba maono yangu, maono yangu, uwanja huu unatimiza hii kauli mbiu kwamba ilikuwa ni maono ya kanisa. Sasa kanisa tumeshapata uwanja tayari, Na huu ndio miliki yetu. Kama tulivyozunguka hii kibiblia, kuzunguka ni kumiliki. Tumemiliki kwa makaratasi, lakini kuzunguka ni miliki ya asili. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo tumezunguka uwanja huu, manake umeingia kwenye damu zetu, umeingia kwenye fahamu zetu, kwenye akili zetu, kwenye maono yetu, kwenye busara zetu. Ndio maana ya kuzunguka huu uwanja. Na kwa kuwa tumeuzunguka, basi unaweza kuzaa kitu. Unaweza kuzaa kitu. Nimesema kwamba uwanja huu ulifahamika na watu wachache, lakini sasa unafahamika na watu wote kanisani. Kwa hiyo kama ndoto zilikuwa za watu kadhaa, sasa ndoto zinakuwa za kanisa, kwamba kanisa zima tunaungana na kushikamana na ndoto yetu kuiweka hapa. Asante mzee. Ndoto yetu kuwa hapa. Sasa niwape ushuhuda kwamba mimi tangu tumeanza wazo hili la kupata uwanja hapa, wakati mwingine nilikuwa nakosa usingizi, tutafanyeje ili tufanikishe? Na wakati mwingine nilikuwa nashindwa kufanya jambo la kufanya nikiwa nawaza tutafanyeje juu ya eneo hili. Sasa upako huu ama nguvu hii inagawanyika kwa kila mtu ambaye yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa, kama nilikosa usingizi nikiwa peke yangu, sasa tutakosa usingizi tukiwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokosa usingizi inakuwa ni ndoto na maono au mawazo kwamba sasa tutafanyeje, tutafanyeje na kadhalika. Kwa hiyo mawazo yetu wote hapa tukiungana kuwa kitu kimoja, kila mtu akasema nitafanyeje, tutafanyeje, itakuwa ni nguvu kubwa kuliko hii nguvu ya watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu wetu anaweza sana. Wana Calvary, mnajua kwamba Calvary Mungu amekuwa akitusaidia, si katika hili, katika mengi ametusaidia. Jengo letu lile tumejenga, tulikuwa tunatathmini wakati ule, tunatoa taarifa. Tulitathmini tukasema tumejengwa kwa shilingi milioni 120. Ilikuwa makisio hayo, ingawa nguvu zetu zilitumika sana. Lakini uwanja huu sasa tumenunua shilingi milioni 80. Tumenunua milioni 80 ambayo inatofautiana shilingi karibu milioni 40. Sasa ile pale ni mali yetu, Calvary ni mali yetu, na uwanja huu ni mali yetu. Sasa mtu mwenye mahesabu na mwenye kufikiri vizuri atajua kanisa limepanda viwango. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulikuwa tumemiliki milioni 100 na kitu, sasa ukijumulisha na milioni za hapa, kwa hiyo kiwango kimeongezeka sana. Kwa hiyo hii ni nguvu ya Mungu kwamba hakutuacha tuwe pale pale, lakini ametuwazia mema kutupa kiwango kingine kupanda. Na hili pia kwamba tumepata uwanja huu, Mungu ametupandisha, ametufikisha hapa. Najua atatupandisha zaidi. Ndoto yetu ni kusema tujenge jengo la kanisa, na tukijenga jengo la kanisa hapa tutakuwa tumedabu viwango. Kama tulikuwa na kanisa moja pale na kanisa la watoto, sasa tukijenga hapa tutakuwa na makanisa mawili au majengo mawili matatu. Kwa hiyo tukiwa na majengo zaidi ya moja, ni kupanda viwango, ni kupanda viwango. Kwa hiyo tunatarajia, tunategemea kwamba hatutakuwa vile kama tulivyo. Mungu atatupandisha viwango, tutaenda viwango vingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, ndoto ile ya kusema pale tunaweza kufanyia mradi mwingine, tukaweka mradi mwingine, ibada zikaendelea huko. Na kama kunaweza kukawa na mradi mwingine pale, tayari ni viwango vya kanisa, kwamba kanisa linakuwa linapanda viwango. Sasa ni jambo muhimu sana kwamba swala hili sio letu leo kama tulivyo, lakini ukitazama mtazamo wa mbele ni zaidi ya sisi, ni zaidi ya sisi. Huenda watakao miliki eneo hili na kulifaidi zaidi ya sisi, huenda wakawa kizazi chetu kinachofuata. Kwa hiyo hili ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lile tunaloliweza tunalifanya na tunalitumia, na lile ambalo hatuliwezi tunasubiri, tunalisubirisha. Kuna kauli moja nilisikia, kauli nzuri sana. Nyerere anasema ninyi, anasema hakuna ujambazi mbaya na wizi mkubwa kama kuwaibia watoto walio tumboni. Unasikia eh? Anasema tunapokata miti, tunamaliza miti, tunaharibu mazingira. Hii tunawakatili wale watakaozaliwa, kwamba watakaozaliwa watakuta hakuna mti hata mmoja. Kwa hiyo anasema ni lazima tuwajali hao kuliko kujitosheleza wenyewe. Nilipenda sana hiyo kauli kwamba sisi tumefaidika, tuko kwenye jengo zuri, jengo la ghorofa na kadhalika, si ndio? Eh? Hii ni faida kwetu sisi, lakini kizazi kijacho kinahitaji kiwe na muonekano wa kulingana na kufanana na wakati watakaoishi. Sawa eh? Kwa hiyo sisi jengo lile ni nadhifu, hakuna jengo lingine zuri, lakini kizazi kijacho lile jengo litakuwa limeshuka thamani kuliko majengo yanayofuata, lakini sisi tutafuata tukiwa hapa. Jina la Bwana ibarikiwe. Sisi tutafuata, kwa hiyo hatutabaki nyuma, tutakuwa kwenye viwango vinavyohitajika. Kitabu cha Nehemia cha ufunguo wa neno letu la maono yangu. Nehemia alipopata maono ya kwenda kujenga Yerusalemu, alimshirikisha bosi wake. Bosi wake kwanza, bosi alimgundua alipoona hana hali ya kawaida, alafu baadaye akamshirikisha bosi, akamruhusu akatimilize yale maono. Lakini alipokuwa naondoka kwenda kutimiliza, alisema, naomba Mungu unisaidie, uniwezeshe ili nikajenge hekalu lililovunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya msingi ambayo tuanze nayo leo, kwamba sasa tumepata uwanja, lakini tuombe Mungu, Mungu atusaidie, atupe maono. Sawa, atupe maono. Kujenga ni hatua ya pili, ya tatu, lakini maono ni hatua ya kwanza. Maono ya uwanja Mungu ametutimizia. Sasa atupe maono ya jengo tutakalojenga. Jengo litakuweje? Kwa hiyo tushiriki wote, sawa eh? Maono haya tushiriki wote, tuwe nayo. Jengo letu litakuweje hapa? Uwanja ndio huu umekaa hivi, na huku hii barabara itakuwa rami si muda mrefu, na parking tuweke wapi? Nini? Hayo ni maono ya kufikiria juu ya uwanja. Kwa hiyo naomba Mungu akubariki, akufanikishe na kukupa ndoto ya mchango kwa ajili ya uwanja. Jina la Bwana ibarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwanja huu ni TAG. Ni TAG. Mnaona bango hili ni TAG. Makaratasi yetu tulioandikiana ni TAG. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kama kiongozi wa kanisa, mchungaji kiongozi, nachukua uwanja huu na wakabidhi kanisa.
Naomba sasa muutumie kwa matumizi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Muutumie kwa matumizi yoyote yanayohitajika. Mchungaji msaidizi na wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara na kanisa lote kwa ujumla, huu uwanja na wakabidhi. Niliongea siku za nyuma kwamba ni shukrani gani ambayo nitatoa mbele za Mungu ili ikidhi haja. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni uwanja, na uwanja huu umetumia gharama hizo milioni 80, lakini familia yangu imechangia kiasi na kanisa imechangia kiasi. Kanisa imechangia milioni 20, familia yangu imetoa milioni 60. Kwa hiyo katika hilo ni kupitia posho yangu ya kanisa. Ilibidi nisimamishe posho yangu inayoweza kunisaidia au kuniwezesha nielekeze huku. Kwa hiyo nimeielekeza huku hizo milioni ndani ya miaka miwili, na kanisa tumechangia milioni 20 za hapo juu ili kukamilisha ile 80. Kwa hiyo uwanja huu sasa ni wenu. Mungu awabariki sana kwa kuwepo hapa. Nafikiri maiki hii tena nirudishe kwa mchungaji msaidizi ili aweze kumalizia yote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru.
Mchungaji kwa kutupa baraka hii ambayo umelipa kanisa.
Halo. Sawa. Mimi nakumbuka siku moja nikamwambia mchungaji,
Hiyo hatari uliyojiachia.
lisha hiyo itakutesa. Lakini kwa sababu kilikuwa ndani ya moyo wake likaenda hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilimwambia itakutesa. Halafu pili, sisi itaonekana sio kitu, kwa sababu unataka kufanya peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yalikuwa ni mawazo kana kwamba unataka kufanya peke yako, lakini sisi itaonekana sio kitu, na tutafanya kuteseka miaka yote, kwa sababu tutakuwa sisi tunatembea ulipofanya wewe. Umenielewa? Sio kana kwamba hatukuliona, ila kwa sababu ilikuwa moyoni mwake tukaacha timize. Huwezi kumkatalia mtu ambacho anataka kukifanya kwa Mungu.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Lakini kama kuwatetea nyinyi mufanye, mimi niliwatetea. Nilimwambia Bwana, utateseka peke yako, mbona wa kanisa tupo? Alafu sisi ambao tunaabudu pamoja na wewe hatutajisikia vizuri kuona kana kwamba tunalishwa tu, tunalishwa tu. Tulishakuwa tunahitaji tukule wenyewe kwa mikono yetu, lakini kwa sababu ilikuwa kwenye moyo wake, basi tukaacha. Na mimi sikuweza kusema, nilinyamaza. Leo ametoboa mwenyewe, wacha tuseme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Siwe.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa imekaa, kwa sababu ukitoa wazo ukiona halijakubalika, mtu ameng'ang'ania, na nyamaze, tulie kimya kama alivyoamua mwenyewe. Kwa hiyo ikaenda hivyo hivyo, leo tumekamilisha, kana kwamba ndio maana utakuta hatukwenda kuomba mchango kwa mtu yoyote, kana kwamba tunaomba hela ya CHAPWA, tunaomba mchango, kwa sababu lilikaa kwa mtindo huo, kana kwamba watu walikuwa wanalihangaikia kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mumepewa kanisa, mimi naomba, hatuna cha kumlipa ila Mungu atamlipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna cha kutoa.
Zaidi tunasema Mungu aliyemtoa na aliyeweka maono ndiye atakayefanya jambo jingine jipya.
Amen.
Na amesema ameshakabidhisha kwenye kanisa. Kwa maana hiyo tunachotaka kufanya kama kanisa, tutaratibu katika uwanja huu kama tulivyopewa, na makaratasi yote yameandikwa TAG, yote nimemkabidhisha mwenyewe, kwa sababu mimi ndio niliyohusika kuandika na tulihusika sisi kuandika, lakini baada ya kumaliza tukamkabidhisha kama mkuu wetu ayatunze.
Amen.
Sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio imekaa kwa mtindo huo. Uwanja ni wa kanisa, umeshapewa, kila mtu aweke maono na mipango ya baadaye. Ndivyo ilivyo. Ameongea kana kwamba ni faida ya wazazi watoto wetu ndio watakaofaidika katika eneo hili. Lina eka 5.
Amen.
Sawa.
Amen.
Tumeita waarizi, wamepima, zimeungana eka ngapi?
Tano.
Eka 5. Kwa hiyo tukitaka kuweka uwanja wa mpira wa kanisa tutauweka, na tunajenga kanisa. Tukataka kuweka shule tutaweka, na kanisa tutajenga. Vitu vingi hapa vinaweza vikaweka. Sawa, kwa sababu pana eka ngapi?
Amen. Tano.
5. Sawa jamani, kuna mtu hajaelewa?
Amen.
Naam. Haya, sasa naomba tupokee kwa angalau kwa makofi matatu.
Amen.
Kama mpokeaji bado nina nafasi moja, kana kwamba naomba kila moja ainamishe kichwa, amuombe Mungu, amshukuru Mungu na kukabidhisha hili jambo mbele za Mungu na waliohusika mbele za Mungu, ili akafanye jambo jipya tena. Maono yasiishie hapa, akalete maono mengine. Kama kuna mzigo mwingine tena huko unatakiwa ukatuliwe, bado tunategemea kuupokea ili tena uje. Umenielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusizuie maono kwa kupitia kiwanja hiki. Kiwanja hiki nafikiri iwe ni chachu ya kuleta maono mengine zaidi. Umenielewa jamani?
Amen.
Kama leo tumepewa hizo, tunaamini kabisa kwa sababu tunaenda kwa kukua, tunaweza tukapewa nyingi zaidi, lakini Mungu akiwa pamoja na yeye na wewe ukimwombea.